Kutoka katika jiji la Arusha tunaambiwa Paulo Makonda kwa mara ya kwanza kabisa amejibu tuhuma dhidi yake ambayo imemhusisha katika shambulio la kupigwa risasi makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu. Shambulio hilo lilitokea Septemba 7 mwaka wa 2017 akiwa ndani ya gari nyumbani kwake eneo la Area D katika jiji la Dodoma, akijiandaa kushuka baada ya kutoka kuhudhuria vikao vya bunge vilivyokuwa vikiendelea jijini Dodoma. Zaidi ya risasi takriban 30 zilipigwa katika gari hilo na 16 zikimpata sehemu mbalimbali ya mwili wake. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu ya awali na usiku ule ule alihamishiwa katika hospitali ya jiji la Nairobi kwa matibabu zaidi. Januari mwaka wa 2018 Lissu alihamishiwa nchini Ubelgiji kwa matibabu zaidi hadi aliporejea Tanzania mwaka wa 2020. Ni tukio ambalo liliibua mijadala, maneno mbalimbali, hususan eneo lilipotokea ambalo wanaishi viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri pamoja na manaibu waziri na spika wa bunge wakati huo. Wanasema kwamba mara kadhaa Lissu ambaye wakati mkasa huo unamtokea alikuwa ni mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani katika bunge, amekuwa akimtuhumu Makonda kuhusiana na shambulio hilo. Lissu ambaye kitaalamu ni mwanasheria amekuwa akidai Makonda ambaye wakati huo alikuwa ni mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam alihusika na tukio hilo, akisema kwamba hata siku ambapo linatokea tukio hilo Makonda hakuwa jijini Dar es Salaam, alikuwa Dodoma kuendesha genge hilo. Hii ni mara ya tatu au ya nne anakuambia nimemtaja Paul Makonda hadharani. Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo ni kwamba Paul Makonda ndiye aliongoza kikosi kazi na anataja hoteli ambayo ilifikia. Ndio maana siku ile hakuwepo Ikulu katika shughuli ya Magufuli, basi alikuwa ananishughulikia Dodoma, alisema Lissu Septemba 24 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Siku hiyo ya Septemba 7, 2017, rais wa wakati huo John Pombe Magufuli alikuwa anapokea ripoti ya uchunguzi kuhusu mchanga wa madini ambao husafirishwa nje ya nchi makontena kwa makontena. Leo hii Jumapili Novemba 17, 2024, Makonda anawasilisha ripoti ya miezi 6 ya utendaji kazi wake katika nafasi hiyo katika mkoa wa Arusha, na moja ya swali ambalo liliulizwa ni tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa na Lissu dhidi yake kuwa alihusika katika shambulio hilo. Makonda amesema kwamba tuhuma hizo dhidi yake hazina ukweli kwa sababu siku ya tukio alikuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika jiji la Dar es Salaam kwenye kampeni ya matibabu, na hata serikali ingekuwa na mpango wa kufanya hivyo wasingemtumia yeye Makonda ambaye hajawahi kwenda hata katika shughuli ya ugambo. Lissu amemsikia, anasema hata mimi nimemsikia, mimi nimeendelea kumsikia, ila kwa hali alionayo siwezi kumshangaa na ninafarijika. Ameniona ninafaa, namsaidia kujenga karia yake ya kisiasa. Ukifika hatua unatajwa na makamu mwenyekiti kwa tuhuma nzito kama hizo, tena ni mwanasheria bingwa ambaye anajua milango yote ya mahakama ndani pamoja na nje ya nchi, nilitarajia kwamba angeshaongoza na kuambia kufungua kesi mahakamani, amesema. Makonda anasema kwamba asingependa kuhangaika kubishana na Lissu na hakuna rais ambaye anaweza kutoa maelekezo ya kuunda kikosi kilichopo nyuma ya vikosi vyake na kufanya mambo ya aina hiyo. Amesema kwamba nimesikia mambo mengi sana, watu wanamsingizia Magufuli, he was a good man na alikuwa na mapenzi makubwa na wananchi wake, amesema Makonda, huku makofi yakipigwa na washirika katika tukio hilo.